الحمد لله الذي فضل شهر رمضان على سائر الأيام والشهور، والصلاة والسلام على صاحب المقام سيدنا محمد خير الأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الازدحام. أما بعد، نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والنفع والانتفاع، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا بما ينفعنا. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waislamu na wasomaji wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amekwisha tusindikiza mpaka tumemaliza wiki ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani. Zimebaki wiki tatu. Wiki ya mwanzo ya mwezi huu imemalizika. Fanahnu alana fil usbu'i thani, tumeingia wiki ya pili. Niwapeni nasaha tu kabla ya kuanza darsa ya leo. Ambaye miongoni mwenu hakufanya vizuri sana inavyotakiwa kwenye wiki hii iliyokwisha. Hii imekwisha na ndiyo imekwisha kwa hakika na haitorudi tena. Ambaye kakosea kosea kwenye hii wiki ya kwanza ya Ramadhani, na maanisha hakumfurahisha vizuri Mwenyezi Mungu wiki ya kwanza hii, hakuswali inavyotakiwa swala za faradhi, na pengine ameswali inavyotakiwa lakini sio jamaa. Mwingine saumu yake ameichanganya changanya na yasiyotakiwa. Mchana wa Ramadhani kuna mtu imempitikia akasema uongo mara moja mara mbili. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Mwingine imempitikia maskini amekaa kwenye baraza au kikao ambacho wanasengenywa watu, ameshiriki kwenye usengenyaji. Mwingine pengine toka Ramadhani imeingia mpaka leo hajasoma Qur'ani hata kidogo, na ni mwezi wa Qur'ani huu. Subhanallah, yani hajashika Qur'ani angalau nusu juzu tu hakusoma. Mwingine mwezi kama huu, wiki sasa imekwisha, ana tabutabu baina yake na wazazi wake. Ramadhani kama hii hayuko bado vizuri baina yake na wazee wake, na mfano wa hayo. Lakini mwingine macho yake hajayafumba maskini, wiki nzima ya Ramadhani bado hajafanikiwa kufumba macho, akayaziwia macho yake kutizama yasiyoruhusiwa. Wiki imekwisha. Huyu na mfano wake, yeye na mfano wake, wiki hii ya Ramadhani hawakufanya vizuri. Imemalizika wiki ya Ramadhani sio sawa. Natoa nasaha kutoka moyoni, atekeleze Ramadhani vizuri kuanzia wiki hii, asiendelee kuvuruga, kwa sababu nimeeleza mara nyingi kwa hakika, laqad qultu milion marratan wa qala ghayruna fala'alla hadha ramadhanu al-akhir binisbati liumrik.
Inawezekana na we mwaka huu na hii ndiyo Ramadhani yako ya mwisho. Bila shaka, bila shaka yoyote, utuko watu hapa ambao Ramadhani inokuja haitotukuta kama ambavyo haijawakuta wengine. Yaumun laka wa yaumun lighairika, yaumun laka wa yaumun laisa laka. Fantabihu, lazima ukumbuke siku moja ya kwako, siku moja ya mwenzako. Haiwi siku zote ni zako. Wasomaji wenzangu, tunaelewana? Siku moja yako, siku moja ya mwenzio. Ukiona leo wewe una afya nzuri, kuna mwingine mgonjwa, basi wewe ni mgonjwa wa kesho. Kesho ugonjwa utaondoka kwa anayeumwa leo, alafu utahamia kwako. Wewe ni mgonjwa wa kesho. Kama ambavyo ukiona leo una riziki, mashallah, unayo riziki yako kwa nafasi, unaweza ukatumia riziki yako unavyotaka. Wallahi leo kuna mtu hana, lakini usidhani ambaye hana leo ndio hana milele. Hana leo, atapata kesho na wewe utakosa kesho. Naam, siku moja ya kwako, siku moja ya mwenzio. Na kwa kuwa mwezi wa Ramadhani huu uko hai, kuna mwingine amefariki mwaka jana, Ramadhani hakuiwahi, na we ni maiti wa baadaye. Asa ikawa Ramadhani ijayo hutoikuta. Msifanye mzaha, msifanye mzaha kabisa. Ramadhani yako hii inawezekana kuwa ya mwisho. Namuomba Mungu atupe umri inshallah, kwa sababu anatoa yeye mwenyewe huo umri, lakini kwenye maandishi yake najua wako watu, pengine wewe au mimi, Ramadhani ya mwakani hatutokuwepo hapa. Nikisema hatutokuwepo, usidhani tutakuwa tumekwenda kutembea Thailand au labda Dubai, tumekwenda zetu China kule Guangzhou kufata biashara, au tumekwenda Uturuki pale Istanbul. La, tutakuwa hatupo, tumezikwa. Kama unavyoona wengine hawapo mwezi huu, hawako Marekani, wako ardhini. Siku moja yako na siku moja ya mwenzako, yaumun laka wa yaumun laisa laka. Sasa zindukeni, wiki ya Ramadhani imeondoka wiki moja, zimebaki kwa fadhili za Mungu wiki tatu tu. Inakubidi ulivyovuruga na kuharibu wiki hii, tahadhari sana usiharibu wiki inayoanza hii, wiki ya pili. Uanze kwenda sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wiki hii ya pili. Acha kwanza kuweka hesabu ya masiku 10 la kwanza, la pili, la wewe anza leo. Nasaha yangu hiyo nakupeni Waislamu wenzangu na wanafunzi wenzangu, sote sie mimi na nyinyi wanafunzi tu, na ndio tunavyotakiwa kuwa. Muislamu anatakiwa kuishi akiwa mwanafunzi kwa maisha yake yote. Kwa hivyo na wanasihini na nyie, tusiendelee kuharibu mambo na Ramadhani hii. Sasa ufike muda wa kuyatengeneza. Usiseme mimi pengine sijasoma Qur'ani mpaka wiki imekwisha, nitaanza wiki. La. Qadhi wa Basra, Qadhi al-Basra Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala alialikwa, aliitwa, wala sikualikwa kamwe. Unajua mara nyingi mwaliko unakuwa ni kwenye jambo la kheri. Watu hualikwa harusini, wengine wanaalikwa kwenye karamu, sio? Ukisikia mwaliko mwezi huu unajua pengine mwaliko wa kwenda kufutari. Lakini Al-Hasan al-Basri hakualikwa, aliitwa. Aliitwa kwenye mahakama ya bwana mmoja khalifa min khulafai Bani Umayya, anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Ameitwa pale kadhi wa Basra. Yani nimo kwenye kukuelezeni hivi, wiki imekwisha, msiharibu wiki inayoanza. Tengenezeni wiki hii inayoanza kuliko mlivyofanya wiki ya nyuma. Wasomi wa Kiislamu wanasema la yastawi lilmuslimi sadiqi salih alyawmani, Muislamu safi, Muislamu mzuri zisilingane kwake siku mbili. Man istawa indahu yaumani faliyaikan bi annahu insanun fashil, Ambaye kwake siku mbili zitalingana, ajue yeye ni kashafeli, ni mwanadamu aliyekwisha feli. Na kwa hisabu ya siku mbili pia zisilingane kwako wiki mbili, isilingane kwako miezi miwili, isilingane kwako miaka miwili, isiwe ulivyokuwa mwaka jana na mwaka huu uko vile vile, ujue umefeli. Siku zako mbili zisiwe sawa. Your 2 days should never be the same, wanasema Waingereza. Siku zako mbili zisilingane kabisa. Kama jana ulikuwa mwema, leo uwe mwema zaidi. Kama jana ulikuwa mtu muovu, leo usiwe muovu tena. Kama jana uliacha maasi, leo yakimbie kabisa. Siku mbili zako zisifanane. Wanafunzi wenzangu, mnanielewa? Kadhi al-Basra amekwenda kwenye mahakama ya Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Watu wote wamefahamu anakwenda kufa, kwa sababu ukiitwa kwenye mahakama ile mara nyingi hutoki ukiwa hai. Wamefanya istirjaa, wanafunzi wake wanalia, ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa sana, na kwa leo hakuna sawa yake, hakuna mtu kama Al-Hasan al-Basri leo. Hata tukivaa vilemba, tukivivua na vyovyote itakavyokuwa, sisi ni watu hatuna hadhi ya kushika hata viatu vyake yule bwana kama atakuja duniani leo. Wanalia watu, tunamkosa mtu kama huyu leo. Sasa tukimkosa huyu tunampata nani? Msisahau maneno mazuri ya Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yeye amesema, la mautu alfi abidi qaimi laili saimin nahari ahwanu inda Allah min mauti al-alimi al-basiri bihalali llahi ta'ala wa haramihi. Kufariki msomi mmoja, Umar huyo, kufa mwanachuoni mmoja, hili ni jambo kubwa sana kwa Mungu. Afadhali kulikoni wafe watu 1000, yani wafariki watu 1000 na sio walevi. Hao watu 1000 sio wavuta bangi na koken, la, kufariki watu 1000 wanaosimama usiku kwa ibada na wanaofunga mchana saumu za sunna hawaachi. Watu wa aina hiyo kufariki 1000 ni jambo dogo mno kwa Mungu. Kwa hakika jambo dogo limefanyika kulikoni kufa mwanachuoni huyu, mwanachuoni mmoja tu, albasiri bihalali llahi ta'ala wa harami, anayezitambua halali za Mungu na haramu zake. Huyo mmoja huyo bora mfe watu 1000. Lakini maneno haya katiwa taaliki, si watu 1000 bwana, la mautu kabilatin, kufa kabila lenu lote. Si mnajua wasomaji wenzangu, duniani kuna makabila hapa. Mungu kaweka makabila, amesema mwenyewe, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila. Wa qabail, piga mstari hapa, wa qabaila. Amka Muislamu mwenzangu, amka, acha kulala. Wewe acha, kwa sababu muda wa kulala hamna tena, muda umekwisha, hakuna muda tena, na hakuna muda kwa sababu karibu ufe. Amka kwa sababu karibia ufe. Sasa anayekaribia kufa hafai kulala, anatakiwa kuwa macho. Kabila lenu lote mfe, mkiwa nyinyi ni wa Matumbi, sijui wa Makonde, muwe wa Pare, wa Nyamwezi, muwe kabila zima, mkifa, hiki sio kitu kikubwa kwa Allah. Kufeni tu, aka kufeni tu, wala hamna tatizo lolote litakalotokea. Kulikoni kufa mtu huyu mmoja tu anayemtambua vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayemjua vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bora awe hai yeye, life kabila lenu lote. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi amemwita Al-Hasan al-Basri kwenye mahakama yake. Watu wameumia roho zao, wanajua huyu hatoki salama. Wengine wanasema kabisa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi tunamkosa mwanachuoni kama huyu. Ameingia pale Hajjaj bikulli thika wa bikulli nashatatin, ana wasiwasi wowote. Unajua iko hivi, ukimuogopa Mwenyezi Mungu inavyopaswa, Ukimuogopa Mungu inavyostahiki hapa duniani, kila kinachotisha kwako inakuwa amani tu. Usipomuogopa Mungu vizuri, wewe utakuwa mtumwa mpaka wa mjusi. Akipita mjusi hapa utakimbia. Ukiona unatishwa tishwa na vitu ovyo, hofu yako kwa Mungu haiko sawa, humuogopi Mungu vizuri. Man khashiya Allaha haqqa khashyati fakullu mukhawifin amamahu yakunu amanan. Anomuogopa Mungu vizuri hana wasiwasi kabisa. Sisi tusokuwa na uoga na Mungu, akifika mgambo wa site pale nje ya msikiti tutakimbia wote huko, utadhani amekuja nani? La, waliomuogopa Mungu hawako hivyo. Wewe njoo utakavyokuja unamuona yuko sawa tu, hana wasiwasi, hana wasiwasi. Hasan al-Basri ameingia pale, ajabu imetokea alipoingia, ajabu sana, kwa sababu yeye watu wakenda mbele yake huwaua. 90% idha ma dakhalu fi mahkamati al-Hajjaji kutilu, 90% wakiingia kwenye mahakama ile hawatoki salama, ufa. Naye anajua, lakini kaingia na amani kabisa, hana wasiwasi. Alipoingia imetokea ajabu. Hajjaj amemkaribisha, marhaban bi qadhi al-Basra, makanak, karibu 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 karibu, kadhi wa Basra, karibu, nafasi yako ni hapa, karibu ukae na mimi hapa. Anamwita wapangane. Ajabu, watu wanaokuja kwake wanakuja kufa, sasa huyu anakaribishwa. Ajabu sana. Kisha amemuuliza baada ya salamu, atadri limadha da'autuka huna? We bwana, mimi nimekuita hapa, unajua nilichokuitia? Nimekuita hapa, unajua nimekuitia nini? Qala al-Hasan al-Basri, wallahu a'lamu, mal mas'ul bi'a'lami bil jawabi min as-sa'il. Mungu ndo anajua ulichoniitia, na wewe unayeniuliza ndo unajua zaidi jibu kuliko mimi unayeniuliza. Mimi najuaje umeniitia nini hapa? Anamwambia, laqad da'awtuka al-yawma huna litusharikani fi ta'ami. Leo nimekuita hapa, haja yangu nataka tule pamoja. Wada'autuka lituakilani, nimependa leo nikila nile na wewe tu, ndo shida yangu. Msisahau lengo la kumwita ni kumuua. Amemwita aje amuue. Da'ahu indahu inda mahkamatihi dhalima liyaktula, alimwita kuja kumuua. Sasa anamwambia laqad da'autuka litusharikani fi ta'am, nimekuita tule pamoja, nimepata hamu leo tule wote. Qala al-Hasan rahimahullahu ta'ala, laqad da'ani al-yawma man huwa khairun minka. Nisikilize bwana, barakallahu laka wa fi ta'amik, Mungu akubarikie wewe, akubariki na chakula chako. Isipokuwa leo mie nina mwaliko, nimealikwa leo mimi na yule ambaye ni bora mno kukushinda. Nao mwaliko mimi kutoka mahala pemekuzidi wewe kwa ubora, kwa mimi nina mwaliko huo. Sasa anaanza kumuudhi. Haya sasa ni maudhi haya. Unamwambia kuna mwingine bora kupita yeye. Man alladhi da'ak, anaambie bwana amekualika nani mpaka unaona yeye huyo sasa amekuwa bora kuliko mimi, kakualika nani kwani? Anamwambia lakad da'ani Allahu ta'ala, mimi leo nimealikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khairun wa abqa, Mungu ndiyo bora kukushinda wewe na ndo atakayebaki. Mimi leo nina mwaliko wa Mungu. Anamvuruga kichwa, anamwambia wewe na Mungu mnaalikana. Kaifa daaka Allah, Mungu amekualika vipi? Wewe na Mungu mnaalikanaje kwani mpaka ikawa wewe una mwaliko wa Mungu? Mmealikana vipi leo? Anamwambia lakad asbahtu saiman, ndugu yangu mimi leo nimefunga sunna. Wasaumu da'watun min Allah wat-ta'amu huna da'watun minka, saumu yangu ya sunna ni mwaliko wa Mungu. Mimi leo Mungu kanialika, nimefunga, na kufunga sio mwaliko wako, ni mwaliko wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini chakula hiki ni mwaliko wako wewe. Kwa mimi niko kwenye mwaliko wa Mungu, nimefunga mwenzio. Hajaji anajua sheria, anayo fikhi, Anayo fikhi ya kutosha, akamwambia innahu saumu naflin aftir wasatasumu ghada. Sikiliza bwana, usijali, hii ni funga ya sunna, hii ni saumu ya sunna, na saumu ya sunna anaruhusiwa mtu kufungua. Fungua tule, utafunga kesho. Waislamu, saumu za faradhi za lazima ziko tatu. Nataka mfahamu, nataka mjue maneno haya muhimu sana. Hapa duniani kuna saumu za wajibu ngapi? Tatu. Acha kuzani ni Ramadhani tu. Kuna mtu kafahamu hivyo, anajua nguzo za Uislamu ni ngapi na nguzo ya nne ni nguzo gani? Baada ya saumu ya Ramadhani anajua mtu hakuna saumu nyingine ya lazima. La, saumu za lazima kuna saumu ngapi? Ziko saumu tatu, na hizo huruhusiwi kufungua. Ukisha kufunga asubuhi alfajiri, lazima ufike magharibi. Ni haramu kufungua ila upate dharura. Ziko dharura za kisheria, utaruhusiwa kufungua. Na masala ya dharura zinaanzia wapi, muda gani hasa, hayo tutasema katika vitabu vya fiqh, imeelezwa wazi wazi sana. Saumu tatu. Ya kwanza saumu Ramadhan, ndio hii tulionayo sasa. Ukiamka umefunga uruhusiwi kufungua. Ndio maana mpaka saizi hatujala sisi. Mimi sijala chochote, labda nyie ndugu zangu mmekula. Mimi mpaka saizi. Kuna wengine wanaweza wakafunga kama ndugu zetu wale wanafunga saumu mpaka saa fulani basi, au wanafunga kitu kimoja basi. Nafahamu, nimemwona shekhe wa kata ya Magomeni kaja, mtu mzuri, mtu njoo bwana, njoo ukae kwa hisani hapa. Nyenyuka uje ukae huko. Watu wa maana hawa, ukiwaona muwaheshimu. Tudharauni sisi wadogo, lakini hawa muwape heshima yao. Ingawa kwa itifaki za baraza la Waislam Tanzania BAKWATA, nafasi yangu ni kubwa kuliko yake, lakini ni mtu anaongoza watu, lazima aheshimiwe. Idha atakum karimu qaumin faakrimu, tumefundishwa hivyo. Akija mtukufu wa watu muheshimuni, na huyo anaongoza watu Magomeni, ndo shekhe wao wa kata ya Magomeni. Sasa mimi namuheshimu kwa sababu nawaheshimu watu kule. Kwa hiyo karibu bwana. Sasa saumu ya Ramadhani ya kwanza ndiyo ya wajibu na huruhusiwi kufungua, sio? Saumu ya pili ambayo ni lazima na huruhusiwi kufungua, saumu nadhrin. Saumu ni saumu ya nadhiri. Waislamu mnajua nadhiri? Nadhiri ni ahadi kati yako na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwahidi Mungu jambo. Wanadhru yakunu bihujumi ni'ma au indifa'i nikma. Nadhiri maana yake ni kuweka ahadi kwa Mola wako. Mola wangu, ukinipa neema fulani, mimi nakupa ahadi, naweka nadhiri, nitafunga. Wasomaji wenzangu, mnanielewa ninaposema? Nadhiri ni saumu ya wajibu. Ile saumu ya nadhiri ni saumu ya wajibu. Wajibu hasa kama Ramadhani. Na ukiweka nadhiri utafunga, siku ukifunga uruhusiwi kufungua. Mnanielewa? Hii sio hiari yako, lazima. Qur'ani imesemaje kwenye msahafu kule? Yufuna bin nadhri, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Nadhiri jambo kubwa, inabidi utekeleze nadhiri. Saumu ya nadhiri ni saumu ya pili. Saumu ya tatu ya lazima, saumul kafarat, ni saumu za kafara. Muislamu huwa anatokea akawajibikiwa na kafara. Sasa bora nyie mko hapa mnanisikiliza, watu wa habari hapa, au tutaelewana. Lakini anayepita nje huko saizi, Muislamu ambaye hafuatilii dini yake au wale watu wa dini nyingine, atakwenda sema nimepita pale Kiblataini, Waislamu bwana wanahimizana makafara, na watu wa makafara tu wale. Mwingine anambia nakwambia Waislamu wanapenda penda mambo ya uchawi chawi, wana makafara eti hivyo atatutukana bure. Ukae bwana darasani utusikilize, usikilize maneno yanasemwaje, yanaishia wapi. Kafara, ziko saumu za kafara ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafara kwa lugha ya kuelewana, Ni raba ya kufuta makosa uliyoyafanya ambayo Mungu hamtoelewana mpaka ufanye hiyo kafara. Sasa tumeelewana hivyo? Saumu kafarat, kafara Allah ameweka kama kifutio. Alkafaratu innama tukaffiru dhunub allati kad irtakabtaha, ni raba itakufutia makosa uliyoyafanya ambayo usipofanya hiyo kafara yale makosa yanabaki na mengine yatakunyima mpaka haki zako za msingi. Ziko tatu: saumu Ramadhan, saumu nadhri wa saumu kafarati. Wasomaji mnanielewa hivyo? Narudi mezani kwa Hajjaji bin Yusuf Thaqafi. Amemwambia mgeni wake hivi, fungua utafunga kesho, au sio? Aftir watatasumu ghada, usio na wasiwasi utafunga kesho. Al-Hasan al-Basri amemwambia, thaqilatka ummuk wa hal nadharta ila lawhi al-mahfudhi wa ra'aita anna umri sa'aishu ila ghadi. Amemwambia ole wako wewe. Amekuwa mkali. Wewe unaniambia nifunge kesho mimi? Umetizama kwani kwenye lauhi al-mahfudhi, kwenye kitabu cha Mungu kikuu, umeangalia huko na ukakuta umri wangu mimi kesho nitafika? Umejuaje mimi kesho nitafika? Ungekuwa wewe je hapo? Unajua Hajaji ni mfalme na upishi wa kwa wafalme unaojua wewe? Wafalme kwao kunapikwa bana. Mfalme hafai kuwa na hamu ya chakula fulani ila kitaletwa. Na ili asiteseke mfalme, rais, wakati wa kula vinatayarishwa vingi ili achague, nipe hichi, nipe hichi. Ndio kuna mipango ya buffet. Kama hujui buffet sasa inabidi ujue buffet. Unafanya fanya draft kidogo. Amekaa na sahani tupu hapa, nitilie hicho. Acha niwekee kile. Sasa hivi niwekee mayai kidogo mawili hapa. Niwekee kidogo kuku wa kuchemsha. Hivyo ndo mambo hayo. Mezani kwa mfalme mambo yanakuwa mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pale mezani kunakuwa na hatari. Ndio aliyekualika ufunge, ufungue kwa kuwa ni sunna, utafunga kesho na sheria inaruhusu. Ungekuwa ungefanyaje? Ungefanya vipi? Ungesema bana ni sunna, Mtume sikaruhusu na vitu hivi. Sema alhamdulillah alladhi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. No, Mungu leo kaniona mimi. Mzee mkaniona. Tofauti ya watu wenye uwezo na sisi maskini utaiona kwenye mialiko ya vyakula vya watu wengi. Yule mtu mwenye uwezo amegusa tu kapaja kakuku kidogo, sijui kakipande kadogodogo kabagia, anaenda kukaa zake kule. Lakini sisi tusiokuwa na jambo, unasema tumbo langu tulia, kwa sababu leo ndo siku yako. Acha papara tumbo, kazi yako itafanyika leo. Mungu nisaidie hapa, kwa sababu hapa nikizubaa hapa kukutana tena na jambo sura ya hivi sijui mwaka gani. Sasa nakuomba tumbo kaa vizuri, na kazi ya kufanya hapa. Ni aibu tu kwa kuwa mbele za watu, lakini ingekuwa inaruhusiwa anaweza mtu akavua mpaka shati, kwa sababu ana kazi ya msingi leo. Mimi nimehudhuria karamu za watu wenye uwezo wengi ndani na nje ya nchi. Wenye uwezo. Utasema kwenye sahani yake mpaka unashangaa. Anaweza akaacha vyakula vyote akachukua saladi tu, akachukua vijikachumbari na kipande cha karoti, basi enda kaa kule na kikombe cha kahawa. Mambo mazuri kabisa. Wewe na mimi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kazi yako itatambulika, watajua watu kuna mtu kafanya kazi hapa. Umekataa kuwatia aibu watu, na unaweza ukatia lugha pale. Sababu unajua hivi vitu vimepikwa, kina mama wameumia mikono kwa ajili yetu. Sasa tusiwatie aibu. Waweza wakajisikia pengine hakufanya vizuri. Msiwaaibishe watu, anakuhimiza hivyo. Kama uko naye kama bwana, sikiliza. Kina mama wameungua mikono kwa tusiwatie aibu. Waweza wakapata hofu pengine hawakupika vizuri. Unatakiwa uhakikishe mama aone vimerudi vyombo, aseme naam, nilifanya sawa. Na swaha hiyo ili afanye kazi vizuri hapo.
Lakini pia msisahau, Muislamu sifa yake sio kula sana. Muislamu sifa yake ni kula kidogo, na hasa Ramadhani kula kidogo tu upate afya ya kusimama wetarai. Mnanielewa hivyo? Hajaji kamwambia sifungi mimi kesho kwa sababu wewe hujui kama kesho nitafika. Inni la uakhiru amali ila ghadi, la uakhiru amali ila ghadi lianna ghadan yaumul ajizin. Ndo nilipopataka hapa. Anamwambia mimi sicheleweshi mambo yangu mpaka kesho kabisa, kwa sababu kesho ni siku ya watu walioshindwa. Walioshindwa wote siku yao ni lini? Ni kesho. Waliofanikiwa siku yao ni leo. Kila mtu mwenye mafanikio siku yake ni lini? Usingoje kesho, kwa sababu ukingoja kesho utakuwa huna akili. Kila anayengoja kesho ndo atafanya ya kumpa mafanikio, hana akili. Mtanisome nyinyi watu, mimi na huo mtindo kwenye haki nasema sema tu hivyo. Mambo yako yote mazuri fanya lini? Ukitaka kumtii Mungu vizuri sana ufanye lini? Siku yake leo. Unataka kuboresha saumu yako iwe nzuri mno, siku yako ni lini? Ni leo. Una nia ya kuwafuturisha watu, hiyo siku ni lini? Leo. Unataka kuacha maasi, unatakiwa kuyaacha lini? Siku ni leo. Kesho ni siku ya walioshindwa, hawana akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna binadamu ambaye kawahi kukutana na kesho. Kesho haijawahi mtu kukutana nayo. Unaweza usinielewe, lakini tutaelewana tu. Tutaelewana sasa hivi. Hamna mtu, yani ukariru almas'alata amamakum, hakuna mtu ambaye amewahi kukutana na kesho. Nanielewa? Ili tuelewane. Sisi jana tulikuwepo. Jana tumeishi sisi, au sio? Jana tulikuwa hai. Wakati tuko jana tuko hai. Hii leo tulipokuwa jana tulikuwa tunahitaji? Hamjanielewa, nitarudia. Tulipokuwa jana tunaishi, siku ya mbele yetu si ilikuwa ni leo? Wakati tuko jana, hii siku ya leo ndo ilikuwa mbele yetu. Tulikuwa tunaiita vipi? Sawa. Tulikuwa tunaiita kesho. Tumefika. Alhamdulillah tumefika. Tulipofika inaitwa leo, inaitwa kesho. Ile kesho yetu iko wapi? Ambayo jana tulikuwa tunasema ni kesho, tumeshafika. Ile kesho yetu iko wapi? Kesho yetu imehamia kesho. Na tukifika kesho hatuiti kesho, tutaita leo. Kesho hatuikuti kesho, itakuwa imehamia kesho. Na tukifika kesho tutakuta kesho haipo, tutakuta kesho imehamia kesho. Hakuna mtu kaona kesho. Kwa lugha safi ya Qur'an Karim, kesho ni siku ya Kiyama. Mola anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadi. Nyinyi watu mlioamini muogopeni Mungu. Na watu mlioamini, huu si ndio mwezi wenu bwana? Muogopeni Mungu. Na atizame mtu ametayarisha nini kwa ajili ya kesho. Anasema Mungu hivi. Hiyo kesho umeijua? Ambayo Mungu anasema utizame kwa ajili ya hiyo kesho umeandaa nini? Hiyo kesho umeifahamu? Kesho ni siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukisema sifanyi leo, nitafanya kesho, huna akili. Unategemea utafanya siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama watu hawafanyi, wanalipwa. Inni la uakhiru amali ila ghadin limadha? Lianna ghadan yaumul ajizina. Kesho ni siku ya walioshindwa. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, hii ni wiki ya tatu ya Ramadhani. Kuna watu hamkufanya vizuri wiki ya kwanza. Tengenezeni vizuri wiki hii. Mnanielewa hivyo? Wiki hii Ramadhani yenu iwe nzuri zaidi kuliko wiki iliyokwisha. Na wiki inokuja ya tatu iwe nzuri kuliko wiki hii ya pili. Wiki ya mwisho ya Ramadhani izipite wiki zote tatu kwa uzuri. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wiki ya mwisho ya Ramadhani utamhurumia, utadhani ndo Ramadhani inaanza sasa. Nyie ikifika wiki ya mwisho na Ramadhani mnaitoa kichwani, mnaanza kuwaza matambara. Mnawaza matambara.
Nilipenda kuwapeni nasaha hiyo darasa ya leo, tujiandae kwa ajili ya kurekebisha mapungufu yote tuliyoyafanya wiki ya kwanza. Tujitayarishe kuweka vizuri wiki ya pili. Imeshaanza Ramadhani ya kila mtu, wiki hii ya pili iwe bora zaidi kuliko wiki ya kwanza. Mungu atusaidie sote inshallah, atupe nguvu za kumtumikia, atulindie imani zetu. Mambo yote yanakwenda kwa imani. Imani ikiwa dhaifu na mambo yako yatadhoofika. Imani ikiwa na nguvu na mambo yako mazuri sana. Kwa Mwenyezi Mungu atutengenezee imani, imani ziwe nzuri, na atusamehe tunapokosea, atutengenezee tunapoteleza, apaweke vizuri. Mungu ana hiyo tabia. Mungu ana tabia, waliomuogopa huwa anawatengenezea mambo yao. Yameharibika akayatengeneza. Sasa unaweza kuwa umeharibu wiki hii. Muogope Mungu vizuri wiki hii, atatengeneza mambo ulioyaharibu wiki iliyopita. Soma na mimi Qur'ani kwenye Suratul Fath, yakulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Mlioamini muogopeni Mungu na mseme maneno ya sawa. Faida yake nini? Yuslih lakum a'malakum, Mungu atatengeneza matendo yenu. Si mmeharibu, atayatengeneza. Soma katika suratu inayofuata, Suratu Muhammad, walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim.